Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib, labudda takunu bidayatu darsina insha Allah siku ya Ijumaa kwenye hutuba ya Ijumaa liwe limeendelea siku ya Jumapili markaz. Tayib, tunaungia pale pale insha Allah, turudi nyuma. Leo tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu baada ta'awudh wal basmala, baada ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na sheitani aliyerujumiwa, na kuanzia jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu ulimwenguni bila kuchagua na aterehemu akhera kwa kuchagua. Tayib, takadu tamayyazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dalalin kabir. Allahu akbar. Aya hizi tulizifasiri kama mnakumbuka katika msikiti wa Markaz, na aya zinazopatikana katika suratu Al-Furqan, na tukaipitisha aya inayopatikana katika surat Az-Zumar. Tayib, takadu tamayyazu min al-ghayz, huyo moto wa Jahannam unakurubia kutaka kupasuka kwa ghadhabu. Ni moto Wa Mwenyezi Mungu. Ukiwaona wabaya unawaghadhibikia. Moto unaghadhibika kwa ajili ya ghadhabu ya Allah. Leo binadamu hawaghadhibiki kwa ghadhabu ya Allah. Moto. Nilisoma hadithi, sinterudilia tulala hii tafsiri kwa sababu nafasiri Qur'an kwa Qur'an tachukua muda mrefu, na pote penye tutafika hatutothubutu kurudia rudia kama wanavyofikiri baadhi ya watu ambao huwa hawasomi Qur'an wala hawafuati Qur'an. Nilisoma hadithi ya Mtume baada ya kuumbwa pepo na moto, Mungu aliambia viojiane, moto huko hapa na pepo vikaojiana, vikazungumza. Pepo ikasema kwangu, wangu mimi ni wale madhaifu wasiotaka kujinyanyua, wasiotaka kufanya jeuri ardhini. Waislamu, kiburi ni nguo ya Mwenyezi Mungu ya juu, kiburi. Na utukufu ni nguo ya Mwenyezi Mungu ya chini. Mungu akasema atemvua moja katika hizo mbili atamwadhibu ndani ya moto. Alkibriyau ridai wal'izzu izari faman yunazi'uni ahadin minhuma faqad azabtuhu fi nnar. Allahu akbar. Moto ukamwambia pepo kwamba mimi wangu ni wale majabari wa kiburi. Faqada Allahu bainahuma, Mungu akapitisha hukumu baina ya pepo na moto tangu alivyoviumba. Innaki janna rahmati arhamu biki man asha wa innaki nar adhabi uadhibu biki man asha. Wewe pepo ni huruma wangu, rehma yangu, nitamurehemu yule nimtakaye, na wewe moto ni adhabu yangu, nitamwadhibu yule nimtakaye. Takadu tamayazu min alghaidh, moto unakurubia kutaka kupasuka kwa ghadhabu. Kullama ulqiya fiha fawjun, kullama ismu almarra, kila mara linapotaka kutupwa kundi motoni, saalahum khazanatuha, walinzi wa moto wanaliuliza hilo kundi la motoni. Moto una malaika wenye kuulinda. Nikasharehesha siku ile na kwa kifupi kwamba Mwenyezi Mungu aliomba malaika ni wakubwa kuliko sisi, wana uwezo kuliko sisi, wana vimo kuliko sisi, lakini akawagawia kazi mbalimbali. Kuna malaika ambao khazainu jahannam, wao ndio walinzi wa moto wa jahannam. Tukataja msikiti wa Markaz kwamba huyo moto wa jahannam una walinzi malaika 19, alaiha 19 wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Huyo moto walinzi wake watewaadhibu watu tangu wakati wa Adam hadi wakati wa Mtume Muhammadin, malaika 19, alaiha 19. Atukujalia kutaja hiyo idadi ili ile iwe mtihani kwa wale waliomkufuru Mungu. Na kweli ilikuwa mtihani. Ule Ibn Hisham katika kafiri mkubwa wa Maka, kama nilivyoeleza, alikuwa yeye ana nguvu ya kupindua watu mieleka katika mji wa Maka. Akasema, kumbe tunapona na adhabu ya Mungu wa Muhammad, hata tuadhibu sisi. Wakamuuliza kwa ajili gani, kwa nini? Akasema, mimi ni Shujaa mkubwa katika mashujaa wa Maka. Hakuna mtu anayeangusha mweleka mimi. Sasa mimi nakuahidini kwa nguvu zangu mnazozitambua, nitapambana na malaika 17. Akauliza wanabaki wangapi? Wakasema wawili. Sasa mwe mji mzima wa Maka muwachanganie malaika wawili watawashindeni? Akasema hapana. Akasema basi tuikae tule fromage, yale mafuta ya ng'ombe. Sisi adhabu ya Mungu wa Muhammad haitotugusa, hatotuweza. Na hizo kauli zilizungumza makafiri wa kabla yao, kama vile wakina kaumu Ad. Mtasikia katika ile aya yetu tulisimamia, ambayo ndio tutaiungia, lakini haiwezekani darasa moja la leo tuwe tumeifikia, maana tunataka twende mpaka siku ya Ijumaa insha Allah, Mungu akituweka wazima. Tumalizie sasa kifo. Huu mlango umeshikamana na kifo, ndiyo mada ya Ijumaa iliyopita ile ya watu kuwa tayari tayari na hamu na uroho wa viongozi wa dini watoweke, wao wachukue nafasi zao. Hii ni balaa, kuna balaa kuliko hiyo balaa. Sasa ule mlango una uhusiano pamoja na kifo. Insha Allah ndio tutahitimisha nao mlango huu. Mungu atusaidie darasa la kesho, atuthibitishe na lende kwa taratibu ya kutepewa mpaka mlango uunganishe ufike mpaka sehemu yake ya mwisho ya kifo. Na kila mara litapotupwa kundi motoni, faujun, kundi moja linaitwa fauju, inaitwa al-afwaja, makundi. Watu wa motoni watapelekwa makundi makundi na watu wa peponi. Katika hii aya Mungu nikasema akawaita faujun, kundi. Aya nyingine akaita azumar. Zumar ndio ni makundi. Amonaki kama momia vile uso wake unamwonea huruma, au amekuwa kidole kwa anamtoa ukucha kwa mganga, unaonaga kadihun. Mwenyezi Mungu tunustiri na adhabu ya moto. Naam, amin na vitendo, mkono mtupu wa ulambu. Tufanye juhudi Waislamu. Wa hum fiha kalihun, wanaanza kusimangwa. Alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun, je, aya zangu zilikuwa hazisomi duniani na mwe mnazikadhibisha? Majuto ni mjukuu, sio Dr. Majuto huyo. Majuto, masikitiko, ndio mithali ya Kiswahili. Majuto ni mjukuu. Je, aya zangu huko duniani si zilikuwa zinasomwa na mwe mnazikadhibisha? Sikia majibu ya watu wa motoni. Walau tara idh dhalimun mawqufuna inda rabbihim, ungewaona hao madhalim wamesimamishwa mbele ya Mola wao. Yarji'u ba'dhum ila ba'd qawl, wanajibizana kwa wao, ewe Mola wetu, sikia maombi yao. Ndio maana tunasema ni ya kifupi. Kuna aya nyingine katika surati Hamim Sajida tuisomi, kuna aya nyingine katika surati Fatir tuisome hii ya surati Al-Mu'min insha Allah. Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin.
E Mola wetu, tusamee uovu wetu ulitupindukia. Mwetizameni leo duniani watu wafanya mabaya, shekhe wafanya mabaya, wana maneno mabaya, wanamkebei Mungu, wanakebei swala, wanakebei hata mavazi ya dini. Hawa va manikabe ndio nini maninja, hao ndio wabaya. Bora hata si hatuvai maninja. Hawa va mavilemba wawanga wakubwa wanaruka na moto, amjawasikia? Bora mimi si swali, sirogi, sina roho mbaya, siibi msikitini. Afanaj'alu almuttaqin kalmujrimin, hiyo utajalia, tutalinganisha watu waovu kama wacha Mungu. La yastawun, hawalingani. Allahu akbar. Uovu wetu litupindukia. Wataita hapo, wanasema ulama wa tafsiri kwamba kipenda roho chao ndio matamanivu yao ndio uovu wao. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Unamwona yule kipenda roho chake santima ndio kaifanya Mungu wake, Mungu akamwacha kupotea. Kuna watu wanapotea kwa na elimu shekhe. Unamwona mwanachuoni kaharibika. E Mwenyezi Mungu tunusuru na kupotea na elimu. Mfano wa mwanachuoni mwenye elimu ameharibika ni mfano wa taa linawaangazia watu, linateketea. Ukishika mashine hivi unaungua, watu wanaona mwanga, lakini lenyewe liko linateketea. Mtume alikuwa anaomba dua, anasema wanaudhu bika minal ilmi la yanfa. E Mwenyezi Mungu, tunaomba dua, mtume wako alikuwa akikuomba tunusuru na elimu yenyewe haina manufaa. Unamwona mtu ameharibika na elimu. Musibatul kubra, hiyo ni msiba mkubwa sana. Hebu sikilizeni, hii ni hali ya majuto itakuwa siku ya Kiyama. Alafu bado wako mbele ya mlango, waanze kulia, walie walie, waweke ndoo nzima, mtu alie machozi yote yakauke, aanze kulia damu na damu ikauke. Afu ambie kama hicho kilio mngelia duniani kingekufaeni leo, lakini hapa ni fasi ya malipo. Majuto hayamfai mtu. Nendeni motoni. Mtu anakwenda, unajua mtu akiwa na damu hapa duniani anayumbayumba anakufa, lakini kule la yadhuquna fiha almautata, hawataonja humo kifo, hawaonji humo kifo almauta illa mautata alula, isipokuwa kifo cha mwanzo. Wataingia watu wa peponi, waingie wa motoni, waingie, alete mnyama pale baina ya pepo na moto achinjwe, waambie enyi watu wa peponi, hichi ndio kifo, hakuna kufa tena. Watu wa motoni, hichi ndio kifo, hakuna kufa. Ima motoni mtolewe au peponi muishi milele. Hawataonja humo kifo, ila kifo cha duniani, huko hakuna kifo tena. Tayib, tayib, na Allah, miaka 40 wako natumainia labda ngoja jibu letu huko, tunangoja jibu letu. Miaka 40 mtu anakuwa anaandika nane ya kunywa pombe, damu hana, machozi hana, yamekauka mwilini. Sikieni jibu la yule ambaye aliyoko juu ya mbingu saba, Arrahmanu ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyake vyote vilioko mbinguni na ardhini. Tayib, sikieni jibu.
Qala khsa'u fiha wala tukallimun, izikeni humo motoni wala msinisemezi. Innahu kana fariqun min ibadi, lilikuwa kundi la waja wangu wema. Fariqun min ibadi, kundi la waja wa Mwenyezi Mungu wenye kuswali, wenye kutekeleza mafunzo ya dini, wenye kutembea mwendo Mungu anaupenda, wakavaa mavazi Mungu anayapenda, wakazuia maudhi yao kwa watu. Fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna, wanasema duniani katika dua zao, Mola wetu tumeamini, tughufirie na uturehemu. Faghfir lana warhamna wa anta arhamur rahimin, na Mwenyezi Mungu ndio mbora wa wanayerehemu. Arham falu tafdhil. Fatakhadhtumuhum sikhriya hatta ansaukum dhikri, mkawafanyia maskhara. Amuona kama moja darasani, wengi wale waja darasani inshallah wako na sunna, kanzu yenyewe sovuka macho ya miguu. Mnaonaga aje Waislamu ana tundevu, mashallah, sunna ya kilemba. Hao leo kiringi kiko wapi? Wakiambiana hivyo, mwe mjitizame. Hata shekhe wao miaka na miaka, hii teni ni teni ya Mtume miaka na miaka, wanaambizana leo harusi itakuwa wapi? Kila mara sunna ikipotea inakuja bid'a. Sunna ya kilemba ilishapotea, watu ni haramu kuvaa kilemba mpaka siku yenye iko baba harusi. Wamenisumbua kila mbele kuja kuna sima joho kilemba, saa ya kuoa. Muislamu hana kanzu wala hana kilemba, atakivaa siku ya harusi. Inna lillah. Na hivyo hivyo kama vile wanaingiaga msikitini kwa usalama, baba harusi ndio wanataka na peponi wakaingia kama vile baba harusi. Mbora wa viumbe kavunjika jino la nne, kapasuka ngeo kichwani, anaomba dua mwezi mzima kwa anakunuta, amemuumiza, amedumbukia ndani ya shimo katika vita ya Uhudi. Akaja pale Ibilisi akapiga kelele kwamba Muhammad kafa. Watu wakenda wameduaa siku tatu, fahamu haijarudi kama Uthman ibn Affan na wenzake, mpaka zikateremka aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe, walipita kabla yake wajumbe. Akifa au akiuawa mtarudia nyuma kwa visiginyo vyenu mritadi. Hii aya iliteremka kwa ajili ya kwenda hovyo, kupoteza fahamu kwa kutangazwa habari kwamba mtume kafa katika vita ya Uhud. Twende na tafsiri Waislamu. Tumeshasoma aya za Suratul Mu'minun katika kusharehesha hii aya. Alam ya'tikum nadhir, je, wanaanza kuulizwa, wanasimangwa walinzi wa moto wanawaambia hawakukujieni waonyaji? Qalu bala, ndio, qad jaana nadhir, mwonyaji alitujia. Fakadhabna, tukamkadhibisha. Wa qulna ma nazala Allahu min shay, tukasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote. In antum illa fi dhalalin kabir. Mitume sikia vile waliambiwa. Sasa Yusuf akamwambia mwendo wazimu, mnaona ajabu gani? Mimi hapa juzi kwetu ambia hata siku hizi mawaidha yake anasema neno yenyewe hayasikiliki.
Mwe mmekaa mjisikie Uislamu akutukanaye akuchagulii tusi. Muhammad na mitume wenzake waliambiwa hivi. Swala magharibi mmesikia, tutaingia katika hizi aya. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakasema wale wakubwa wa serikali katika watu wa Mtume Nuh, ma naraka illa basharan mithlana, we Nuh, si hatukuoni wewe ila ni kiumbe kama sisi. Na akaambiwa Mtume Muhammad, ma li hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila. Anaambiwa mtume, we mtume gani? We mtume kiumbe kama sisi, unakula tunavyokula sisi, unakunywa maji na tunakunywa maji. Laula unzila ma'ahu malak, wangetolewa na malaika tuone kama wewe umetoka kwa Mungu amekutuma. Aliambiwa hivyo Mtume Hudi, wakaambiwa mitume wengine visa kwa ndani ya Qur'ani vingi. Sasa ndio maana ewe Mwenyezi Mungu, faswabirun jamil, tunakuomba utupe subira nzuri. Hii kazi uliowatayarisha watu wakatukanwa. Aliambiwa Mtume Hud, ma naraka illa taraka ba'dhu alihatina bisu, hatuoni wewe isipokuwa tunaona kama ile miungu yetu unetukanaga imesha kudhuru. Mimi aya ndio maana mimi Mungu anithibitishe hivi mfumo wa dawa nitauchukua mwingine. Hata sasa nisafiri Arabuni safari nyingi nishaona kila shekhe anakuwa yuko na msikiti wake wenyewe, anarakizi wanafunzi. Huyu wakati wa mwisho hakuna kuchangia msikiti, wewe unakuja unavunja, unatafari, mwingine anakuja anabomoa. Hiyo dawa ilipitwa na wakati. Tunataka kuanza dawa nyingine. Wewe unajenga unachia hapa hapo, unakuja unaongea. Hapana, wewe unajenga wewe kuna tafari leo, kesho anakuja anabomoa. Hapana. Hatutaki mazungumzo ya kubaki katika vikao, sigara vicharo chambo cha Warundi. Nuh, Musa, mitume wakubwa wakubwa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamkuwa nyinyi ila mko katika upotevu mkubwa sana, fi dalalin kabir. Allahu akbar. Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru, haikukujieni habari ya wale waliokufuru? Walifanya aje? Allah ikaendelea katika ile aya kwamba walipokuwa wakijiwa na manabii wao wanaona ajabu, wanashtuka, abasharun yahdunana, je, kiumbe kama sisi ndio atuongoze? Fakafaru watawallau, wanampinga na wanakengeuka. Pindi ndugu Waislamu, mtu analitengeneza sanamu katika ubumba au katika mbao, anasafiri nalo katika jahazi, bahari ikitulia anamwabudu Mungu wake wa sanamu, yuko naye mjahazi. Mawimbi yakija, bahari ikichafuka, dhalla man tad'auna, wanapotea wale wa Mungu wote. Yuko naye pembeni yake hapa, amemshika, walai amuombi, ya Allah, ya Allah, Mola wangu mkumbushe, si huyu? Hapana, huyo ndo aliniumba. Lakini bahari inapotulia, akifika nchi kavu, Anarudi kumshirikisha Mungu tena. Hawa walikuwa na hali moja ya tauhid na hali ya pili ya shirki, lakini hii hali moja haikuwaingiza kutauhidi. Leo tuna Waislamu wanaswali swala tano, wanaswaumu Ramadhani, wakati wa kazi mushrik, wakati wa tabu mushrik. Mwokopeni Mungu. Leo kuna watu wanatukaza na hawataweza. Medam yeye ana mchawi wake ambaye anamfanyiaga ramli kwa majini. Wewe ukimsema msikitini, akisikia kuna matatizo praise, na yeye anajiunga, hilo hamtoweza.
Kama
Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hali itakuwa nzito sana kwa watu ambao wameijalia dunia katika roho zao, wakaifanya dini katika vitanga vyao. Ewe Mwenyezi Mungu, ijalie dunia katika vitanga vyetu, uijalie dini katika roho zetu, kwa sababu ndio tutakwenda nayo. Baada ya ukatiwa tamaa kwamba hakuna msamaha, kwa sababu wao walionyeshwa ardhi ya shamba hawakupanda. Sa wenzao wanakwenda kuvuna, wao wanaomba wapande, na uso wakati wa kupanda ni wakati wa kuvuna. Ad-dunya mazraa al-akhir, dunia ni mashamba ya akhera, na akhera ndio mavuno. Hapo Islamu hakuna kutenda, hakuna vitendo. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mtalipwa yale mliokuwa mkiyatenda. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, enyi mliomkufuru Mungu mkapinga huko duniani, msitoe nyudhuru zenu leo. Uso wakati wa toba. Wakati wa toba tungaliki hapa Waislamu katika mgongo wa ardhi ndo tutubie. Nafsi ikipanda katika mishipa yako hakuna toba. Inna Allaha yakbalu taubata al-abd, Mwenyezi Mungu ukubali toba ya mja ma lam yugharghir, kabla mshipa roho haijapanda katika mishipa yako wakati wa kutoka. Hali tatu Waislamu hakuna toba. Hali tatu toba ya mtu haikubaliwi. Hali ya kwanza, wakati jua litapochomokea magharibi yake. Inna Allah yakbalu taubata al-abd ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja kabla roho haijapanda katika mishipa ya koo wakati wa kufa. Hali ya pili, jua halijachomozea magharibi yake. Inna Allah yakbalu taubata al-abd hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomozee magharibi yake. Hali ya tatu, toba haikubaliwi siku ya Kiyama. Enyi mliokufuru mkafa mko makafiri. Walaisat taubatu lilladhina yamaluna sayiat hatta idha Hadara ahadahum almautu qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutun wa hum kuffar